Shabash, hujambo mtazamaji popote pale ulipo, Ijumaa hii tulivu na takatifu popote pale, natumai kwamba mchana wako unakwenda uzuri zaidi. Karibu katika taarifa za Kirk Adhuhuri. Jina langu ni nahodha wako Vincent Kerosi hadi tamati ya taarifa hizi. Makatibu wakuu 51 walioidhinishwa na bunge la kitaifa hiyo jana wamelishwa kiapo cha ofisi asubuhi ya leo. Hafla hiyo imeongozwa na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi. Rais amewataka makatibu wakuu hao kufanya kazi kwa umoja ili kuwafikia malengo sio tu ya wizara zao bali serikali yote kwa jumla.
Do swear that except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature or content of any business, proceedings, or document of the Cabinet committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as such Principal Secretary. So help me God.
I, Susan Auma Mangeni, being called on to exercise the functions of Principal Secretary, do swear that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature of contents of any business, proceedings, or document of the Cabinet committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as such Principal Secretary, so help me God.
I, Jonathan Mwangangi Mueke, being called on to exercise the functions of Principal Secretary, do swear that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature or contents of any business, proceedings, or document of the Cabinet committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as such Principal Secretary. So help me God.
You are not only responsible for your state department, but you serve under the collective responsibility of the entire government of the Republic of Kenya. You have as much duty, you have as much responsibility over your department as you do over the entire government of Kenya. You must carry out your responsibilities with that understanding, and all of us must work in a manner that creates synergy, in a manner that creates opportunity for us to build on the strength of each and every one of us so that we can deliver on the commitment that we collectively were given by the people of Kenya.
Mitihani ya kidato cha nne KCSE imeanza rasmi hii leo katika shule za upili kote nchini. Takriban wanafunzi 884,263 wanatarajiwa kuikalia mitihani hiyo itakayoendelea hadi tarehe 23 mwezi huu wa Disemba. Katika vituo mbalimbali, maafisa wa serikali walishuhudia shughuli ya kufunguliwa kwa karatasi, huku baadhi wakisalia vituoni kuhakikisha kuwa mitihani inafanyika bila ugumu wowote. Mtihani huo wa KCSE unajiri siku kadha baada ule wa KPSEA na KCHAPE ama KCPE kung'oa nanga na kukamilika katika shule mbalimbali.
852 na vituo vya mitihani 372 ikiwemo vituo viwili kwenye magereza.
Kulingana na mikakati ambayo tumeweka, tuko na imani kwamba mtihani wa mwaka huu kama mitihani iliyopita utaendelea bila shida yoyote ile. Pia tumeweka mipango ya kushughulikia wale wanafunzi ambao pengine kwa sababu moja au nyingine watajipata hospitalini, ama wale ambao pengine wanaweza kuwa wamefanya makosa wakajipata pale korokoroni. Kwa hivyo tunataka kuhakikishia wazazi wote kwamba mtoto yeyote ambaye alisajiliwa Kufanya mtihani wake wa kidato cha nne ataufanya.
Security personnel are under instruction to make sure that they keep an eye on the mid-morning examination, or the second paper as you call it, so that at any one point we know we have deployed two security personnel. One will be in charge of the school compound, the center, the whole center, and then the other one is deployed to take care of the second or mid-morning exam. And they are under instruction that at any no time would they lose sight of that examination.
Hapa katika sub-county headquarters kwenye container tukipeana mitihani kwa mashule, kwa center managers wa secondary schools ambao wanaenda kufanya mitihani leo ya Kiingereza na kemia. Nimewahimiza wale wasimamizi wa centers ambao ni walimu wakuu wahakikishe kwamba hatuna watu wote kwenye shule ambao hawana uhusiano na maneno ya mtihani. Naomba maofisa wetu wa usalama wawe macho na wasaidie katika hali ya kuhakikisha kwamba mtihani ambao tutafanya ni mtihani ambao utakuwa wa wazi na mtihani utakuwa wa ukweli, kwa sababu hatutaki udanganyifu.
Asilimia 60 ya washikadau wote waliohusishwa kwenye mjadala wa mtaala wa CBC wamesema kuwa mtaala huo unafaa kwani unawasaidia wanafunzi pakubwa ikilinganishwa na ule wa 844. Taarifa hii inajiri baada ya Rais William Ruto kupokea ripoti kutoka kwa kamati iliyochaguliwa kutathmini ikiwa CBC inafaa au la, kwa usaidizi kutoka kwa maoni ya wananchi. Akizungumza mapema hii leo, Rais Ruto amewataka wazazi kuwasaidia walimu katika shughuli za masomo za wanao, akisema kuwa si vema walimu wenyewe tu kubeba mzigo wote wa kuwafunza wanafunzi. Aidha, Rais ametoa hakikisho kwa walimu zaidi wataajiriwa ili kuhakikisha mtaala wa masomo wa CBC unafaulu na kuwa wanafunzi wanapata manufaa yake vilivyo.
We must know that the education of our children is not the entire responsibility of teachers, it is ours as well. I want to ask all parents, starting with myself, that we must dedicate time every day to follow on the education of our children. An hour every day to see the progress of your child in school, to assist with the homework, and to work with them so that you can understand and you can monitor the progress of your child is not too much to ask of us by our children. I want to encourage all parents across the Republic of Kenya. I know in the past, parents had very little to do with the education of their children. CBC has recruited parents to the middle of the education of their children, and I think it is a progressive development for us to be engaged in the education of our children. Najua wazazi wengi hapa hawawezi kupiga makofi kwa sababu wanalalamika ya kwamba ati CBC imewafanya wakakuwa waalimu huko jioni na wanahangaishwa na watoto wao, lakini mimi nataka niwaulize wazazi wote, hawa watoto ni watoto wetu na ni jukumu letu pia kufuatilia vile wanavyosoma shuleni, kuwasaidia na homework, kuwasaidia na ile kazi wamepewa kule shuleni.
Mbali na hayo ni kwamba naibu jaji mkuu Philomena Mwilu amewaonya majaji kuhusu utekelezaji wa majukumu yao bila kuzingatia maadili ya sheria za taifa. Mwilu alikuwa akizungumza kwenye kongamano la idara ya mahakama huko Mombasa, ambapo amedokeza kuwa idara hiyo haitakubali yeyote kwenda kinyume cha sheria. Hali kadhalika katika kongamano hilo, naibu rais Rigathi Gachagua amehakikisha kuwa serikali itatenga fedha za kutosha kufadhili huduma za mahakama.
Let us discharge this delegated authority from the people, devoid of corruption and compromise. Land is life. The environment is life. That is why it is an emotive subject in this country. Let us therefore serve pure, Unadulterated justice.
And we are not embarrassed to be associated with you because you are doing a good job for the people of this country. President William Ruto and I are beneficiaries of independent institutions. So, mkituita tunakimbia because we are beneficiaries. We want systems that are working. And we have benefited from independent institutions that have refused to be untwisted and be coerced.
Serikali ya kaunti ya Embu inatarajiwa kufungua kituo cha matibabu kitakachohusika pakubwa kwa utoaji huduma kudhibiti magonjwa makuu na yale yanayoambukiza. Kituo hicho kitakuwa kwenye hospitali ya Embu Level 5. Gavana Cecily Mbarire amesema kwa hicho kituo kitakuwa cha pekee ambacho kitasaidia kaunti katika kukabili magonjwa kama vile malaria, kisukari, kupandwa ama mpumuko wa damu pamoja na kifua kikuu. Hali kadhalika, mkurugenzi wa matibabu ya umma Roslyn Kaugi amewataka wazazi kukabili mimba ya mapema miongoni mwa wasichana.
Na ndiposa nime acknowledge madaktari kwamba we should end new HIV infections. Wacha tubaki na ile daktari ametuambia hapa, the already positive cases, the 11,000 in Embu. Embu tuko around 610. So if we are able to stop at that and we treat these ones waendelee kupewa ARVs, then we protect the 600 remaining from getting to the 11,000. I think we'll be good to move, and the health sector indicators will be better because we will continue preventing more new cases, and once we prevent, then economic status iko juu. If we end new HIV infections, even the cost of treatment alone, it will have gone down for Embu and for Kenya, because the treatment is free, and of course it is free because kuna mtu amegharamia hiyo. So if we don't have this number of the positive cases, the cost of treatment goes down. Ningeomba kila mtu mwenye wako hapa apate kuchangia kuzuia new infections na kuzuia wasichana wetu wasipate mimba. Wacha tufiche watoto shule for the purpose of continued education. Ni kwa sababu one of us ametuambia vizuri sana hapa, ukipata mtoto at 13 years, hiyo masomo itasomeka kweli? Haitasomeka. So tungeomba tufiche watoto wetu shule, waendelee na masomo, waendelee kusikiza mashauri.
Hebu sasa tudanadane viwanjani ambapo timu ya taifa ya Morocco imefuzu awamu ya mwondoano ya kipute cha kombe la dunia baada ya kutoa ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Canada. Morocco wakiongozwa ama wanaongoza kundi F kwa alama 7 mbele ya Croatia waliotoka sare na Ubelgiji hiyo jana. Matokeo hayo yakimaanisha kwamba Ubelgiji sasa imeaga mashindano hayo. Katika kundi G, Japan iliibuka na ushindi muhimu kwa kuwapiku Hispania mabao 2-1, matokeo yaliyozima ndoto ya Ujerumani kufuzu awamu ya mwondoano licha ya kupata ushindi wa mabao 4-2 dhidi ya Costa Rica. Katika mechi za usiku wa leo ni kwamba kivumbi cha aina yake kinatarajiwa wakati ambapo mechi kubwa kati ya Ghana na Uruguay itakaposakata, wakilishi hao wa Afrika watakuwa wanawinda ushindi muhimu na kulipiza kisasi cha mwaka 2010 wakati ambapo Uruguay iliwabandua katika robo fainali ya kombe hilo kwa njia tata. Ghana itakuwa inasaka ushindi au sare ili kufuzu awamu ya 16 bora. Ureno tayari imefuzu kwenye imefuzu katika mwondoano kwenye kundi la H baada ya kushinda mechi mbili. Portugal watachuana na Korea Kusini saa 12 jioni, huku mechi za saa 4 usiku zikiwa kati ya Uswizi ikichuana na Serbia nao Cameroon wakipambana dhidi ya Brazil.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina cha ziada, ila ni kuahidi kwamba nitarejea hapa 12:30 jioni katika taarifa nyingine ndani ya mpango wa Kirk Machweo. Jina langu ni Vincent Kerosi na kutakia mchana mwema, chakula cha dhuhuri kilichochema. Kwa heri kwa muda.